Alichokataza unatakiwa uache. Alipohimiza jambo unatakiwa ujihimize mwenyewe. Alipokuonya jambo unatakiwa uonyeke. Kuishi hivyo ndo kumcha Allah, kwa sababu kufanya kinyume na hivyo ni kujiaridhia mwenyewe nafsi yako katika maangamizi. Kwa hiyo muogopeni Allah haki ya kumwogopa, upeo wa uwezo wenu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Msife ila muwe katika Uislamu. Aya inahimiza maisha yetu yote kwa ujumla yawepo katika kufuata utaratibu kwenye dini, kufanya yaliyoamrishwa, kuacha yaliyokatazwa, na tujitahidi kukaa katika hiyo hali kwa muda wote tutakaokuwa tunaishi mpaka yakitufika mauti yatufike katika hali hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amesema katika sura ya 22, innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wan nasara wal majusa walladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yaf'alu ma yasha. Tafsiri ya aya hizo ni kwamba innal ladhina amanu, hakika ya watu walioishi maisha ya imani, waumini, walladhina hadu, na wale waliojichagulia mwenendo wao maalum, wakasema sisi dini yetu ni Uyahudi. Wameitwa alladhina hadu, bimaana hilo sio agizo la Allah, hawajatakiwa wawe hivyo, hilo ni chaguo lao wao wenyewe, wamejifanyia dini yao ya Uyahudi. Wasabiina wanasara, na masabii watu wanaoabudu viumbe na watu ambao wako kwenye dini ya unasara wa Kristo. Walmajusa, na majusi kwenye kuabudu moto na washirikina wa aina mbalimbali. Walmajusa walladhina ashraku, majusi na wale walioshika njia mbalimbali za ushirikina za kumshirikisha Allah. Kwenye aya hii Allah ametaja njia nyingi za maisha wanazoishi watu, wenyewe wanaziita ni dini. Hata hawa washirikina wenye kuabudu masanamu, ile wao wanaiita dini. Walioshikia unasara wenyewe wanauita ni dini. Walokaa kwenye huo umajusi wenyewe wanaita hiyo ni dini. Wayahudi wenyewe hiyo wanaiita ni dini. Kwa hiyo dini zipo nyingi duniani, lakini inayoridhiwa mbele ya Allah ni dini moja tu. Watakaopatia kuishi maisha ya dini hiyo ndiyo wanawiwa radhi hapa duniani, na wanayoyafanya yatakubaliwa na yatawapeleka mahala pazuri kwenye maisha ya milele. Aya ya kwanza niliyoisoma hapa iliyo katika sura ya 3, Allah anatutaka tuishi maisha ya uchamungu. Na hizi aya nyingine za sura ya 22 zinatuonyesha jinsi hapa duniani tulivyotofautiana, mpaka kila mtu anasema mradi ni dini tu, wote wanaabudu, na atakayekwenda kwa Allah kaabudu atakuta malipo ya ibada zake. Kauli nzuri inapotoka vinywani mwa watu, lakini inakubaliana na haki, inakubaliana na uhalisia.
Ni kweli kila mtu aliye kwenye dini yake, madamu anamjua Mungu na madamu anasema kaabudu, ni kweli atalipwa malipo ya ibada zake? Kwa alivyosisitiza mcheni Allah, yani kila mtu awe makini, achukue tahadhari, asije akaishi kwa matumaini, lakini kumbe anaenda kwenye njia ya makosa. Baada ya muda kumalizika wa kuishi hapa, akaja akaondoka vibaya. Kila mtu anatakiwa achukue tahadhari, afate utaratibu, ajitahidi kutafuta mwendo wa sawa, aende mwendo huo. Ama alivyosema walioamini wanajulikana ni waliofuata haki. Kwenye makundi yote haya ambayo yanapatikana hapa duniani, muna watu wenye akili wanajadiliana kwa hoja, na hoja zikimkinaisha mtu akiukuta ukweli mahala anakubaliana nao, hamna tatizo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini. Waumini ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika waumini wako walio wa kweli na wako ambao sio wa kweli, wako wanaofanya mema na ambao hawafanyi mema. Kwa hiyo anayefanya mema katika imani yake ndo atapata faida ya mema anayoyafanya. Asiyefanya mema pamoja na imani yake, imani yake peke yake haimsaidii kitu. Kwa hiyo aya inasema, inatufunza hivi: innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wannasara walmajusa walladhina ashraku. Wawe wawavyo watu washike dini watakayoshika, madamu wapo duniani ni watahiniwa, watahukumiwa kukosea wakati wao wa mwisho watakapoondoka duniani. Lakini wawe wamekosea aina yote ya makosa, walikaa katika imani, walikaa katika Uyahudi, wakakaa katika Unasara, wakakaa kwenye usabii, wakakaa kwenye umajusi, wakakaa kwenye ushirikina. Kinachoangaliwa mwisho, muda wao wa mtihani kabla haujaisha, walijisawazisha, walijirekebisha. Kama kila mmoja anaondoka kwa kujifaharisha na alilonalo, akasema mimi niko sawa. Aya imemalizia kusema inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyama, Allah ndiye atakayekuja kuwahukumu akawapambanua baina yao siku ya Kiyama. Atamuweka upande wa kulia anayestahiki kukaa kulia, na atamuweka upande wa kushoto atakayestahiki kukaa kushoto. Leo shindaneni, fanyeni mnavyopenda, lakini kuna siku ya upambanuzi, yaumul fasl. Inna Allaha yafsilu bainahum, Allah ndiye atakayekuja kupambanua baina yao yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, hakika Allah ni shahidi juu ya kila kinachofanyika hapa, anashuhudia kila kitu. Aya iliyofuata akasema alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, kwani wewe mtu mwenye akili mu'min huoni namna gani nidhamu ya ulimwengu na maisha ya viumbe katika ulimwengu huu inavyoenda bila ya makosa? Ni kwa sababu kazi ya Allah, utaratibu aliyouweka Allah hauwezi kuwa na makosa. Allah anasujudiwa na viumbe walioko mbinguni, Allah anasujudiwa na viumbe waliopo ardhini. Washamsu walqamar, Allah anasujudiwa na jua na anasujudiwa na mwezi. Sijda sio kama hii unayofanya wewe, ni taa. Hivyo viumbe vilivyotajwa vinaheshimu kanuni ya maumbile na vinamfahamu muumba wao, viko kwenye utaratibu. Vyote alivyoviumba Allah akavipangia majukumu yake, vinafuata utaratibu na vinakaa kwenye majukumu yake. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, huwezi kuona dosari, kasoro, hitilafu kwenye alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasujudiwa, bimaana anatiiwa na viumbe vyote vya mbinguni na viumbe vyote vya ardhini, na jua na mwezi, wanujumu waljibalu, na nyota na milima pia vinamsujudia Allah.
Washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama wote, wote wanamheshimu, wanafuata kanuni ya maumbile. Wa kathiru minan nasi, hata na watu walio wengi wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye watu kafanya tabiid, sio wote watu, lakini wakathiru minan nasi, hata watu wengi wao watu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa upande wa watu, wakathirun haqa alaihi aladhab, na wako wengi pia katika watu imewastahikia adhabu juu yao, wanakosea, wanaasi, wanakufuru. Waman yuhini llahu, na mtu yoyote aliyeachwa kwenye ihana na Allah, kadhalilishwa, kaishi kwenye utaratibu siwo, akawa ni mtu duni. Waman yuhini llahu, mtu yoyote aliyetwezwa na Allah, aliyedhalilishwa na Allah, fama lahu min mukrimin, huwezi kumpata yoyote wa kumtukuza mtu huyu akamweka kwenye heshima au mafanikio. Madam kachagua mwenyewe ihana, atabaki kuwa hayyin, mtwevu, dhalili duniani kwake na akhera kwake anakokwenda vile vile. Na madam kakosea utaratibu wa Allah, hutompata mwingine wa kumtukuza akaenda katika maisha yajayo hali ya kuwa akafanikiwa. Inna Allaha yafalu ma yashau, haya ni maamuzi ya Allah. Allah hufanya anavyotaka. Angetaka kutuumba sote tukawa watiifu kama walivyo malaika, angefanya hivyo. Angetaka asiwepo binadamu ambaye hamuheshimu muumba wake, Allah angefanya hivyo, kama alivyosema, walau shaa Allahu la amana man fil ardi kulluhum jamia, kama Allah angetaka viumbe wote waliopo ardhini wangemwamini Mola wao, lakini hakutaka afanye hivyo, kawaacha katika uhuru na wana khiari, wanajichagulia wanavyopenda wenyewe, lakini kinachotakiwa wameshajulishwa na kisichotakiwa wameshajulishwa. Hapa ni mahala pa mtihani, na mbele yao kuna siku ya kuja kupewa matokeo ya mtihani wao. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar wa subba min fawqi ru'usihim alhamim wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu 'adhab alhariq. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum.